Lipigwe, kila ulimi ukiri jina lako. Okay, tusikie kwa Mr. Mlinzi shuhuda. Nini Bwana ametenda kwenu? Mr. ongea kwanza ndio kichwa.
Asante. Kwanza jana wakati unaomba nimelia sana.
Wakati jana leo Naona ulikuwa unalia sana.
Leo wakati unaomba ndio. Jana tumekosa ajali darajani pale Mwaya.
Jana
Tumekoswa na ajali. Na ajali ilikuwa ni mbaya, manake ni gari imekata belt. Lakini cha ajabu hatujasimama kwenye daraja mpaka tukapita.
Mpaka mkapita.
Ndio.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya ulinzi. Na kutamkia utaepushwa na roho ya ajali.
Amen. Amina.
Nafikiri kuanzia Ijumaa, Jumapili ilikuwa ni kutamka tu kuepushwa na nini? Na hata leo itakuja itaenda kwingine.
Amen.
Nakataa Biblia inasema Daudi akasema katika nyumba za wenye haki misiba itaondoka.
Amina.
Na kutamkia misiba isitokee kwenye familia yako.
Amen.
Sijui kama naongea na watu natamka vitu vikubwa alafu watu wamekaa. Yaani sielewi.
Hiyo ni ya jana. Wiki iliyopita tulienda Seliani ya mjini.
Okay.
Mama akawa ameandikiwa operation na akaambiwa alazwe.
Okay. Alazwe.
Afanye mpango wa kumwachisha mtoto manake bado ni mdogo.
Afanye mpango wa kuachisha mtoto maziwa.
Ndio.
Maana bado ni mdogo.
Bado ni mdogo.
Ili afanywe operation.
Ili afanywe operation. Na alikuwa haumwi, kwa hiyo hiyo kitu imetokea ghafla.
Imetokea ghafla.
Ikabidi nianze kukumbuka ya nyuma manake ulishanipa usia, kwa hiyo nikaanza kukumbuka ya nyuma.
Nishakupa uzia wa mambo fulani fulani.
Ndio. Ndio. Nikakumbuka mke wa kwanza hakuwa anaumwa hata kidogo.
Ni siku nilipokuwa nakwambia habari ya mke wako na vitu kama vile.
Ndio. Alikuwa anasuka mtu.
Kwa hiyo nilichokuwa nakwambia siku ile kwamba naonyeshwa mke wako alikufa hivi ni kweli.
Kabisa.
Na hatujaongea.
Wala hujui story yangu.
Hivi bwana, ukimpa Yesu makofi kuna shida? Hivi ukimpa Yesu makofi kuna shida? Sasa mbona kuna watu ni kama wana mikono lakini mikono yao ni kama mlemavu hapa. Hebu mpe Yesu makofi kama unabarikiwa.
Kwa hiyo ugonjwa wa huyu ulipotokea, ikabidi nirudishe kumbukumbu nyuma.
Karudisha kwamba sasa hapa tayari ni yale yale.
Yale yale. Kwa sababu alikuwa anasuka tu akaanguka ghafla.
Akaanguka.
Yaani ndio ugonjwa ukaanzia hapo na biashara ikaisha.
Okay.
Sasa huyu na yeye tukaenda
Lakini mambo mengi nilikwambia juzi, nikaonyeshwa mpaka ulitumiwa watu wakuue.
kabisa.
Na ni kweli sikuwepo, ukasema walituma watu.
Mpaka na bunduki mimi nishashikiwa.
Na hatukuwa na wewe juzi nilipokuwa nakwambia hivi.
Kabisa.
Mpe Yesu makofi. Ukija hapa Yesu anaonyesha na utaonekaniwa. Kipi kimetokea?
Sasa baada ya juzi
Alipokuja hapa alikuwa na shida gani?
uvimbe unatakiwa kufanyia operation ndani ya kifua.
Ile uvimbe akafanyiwa operation.
Hajafanyiwa.
Amwachishe mtoto ziwa, alafu akafanyiwa operation sasa.
Ili afanyiwe operation. Ndio.
Nilipokuja hapa
Sasa baada ya kutoka Seliani tukaja huku Jumatano.
mkaja moja kwa moja huko.
Tukaja huku baada ya kuambiwa anatakiwa amwachishe mtoto kunyonya ili apewe kitanda afanywe operation. Na ni operation kubwa, si ndogo. Tukaja moja kwa moja huku.
Mkaja moja kwa moja huko.
Kabisa.
Hospitalini moja kwa moja.
Tukaja huku
Kwa Elisha huko. Moja kwa moja kwa jemedari wa vita. Shida yako leo moja kwa moja kwa Yesu wa Nazareth.
Sasa baada ya kuja huku kuhudhuria wiki hizo mbili, jana nimemwona Mungu live.
Angalia mnafiki. Angalia mnafiki. Angalia mnafiki baada ya Yesu makofi. Kuna wimbo kuhusu unaimba, nataka niimbe, nasema ile wimbo mzuri sana. Yaani nataka nimpe Mungu wangu utukufu. Kama basi hampi Mungu utukufu, mimi acha nimpe Mungu utukufu. Baba, uvimba aliotakiwa kufanyiwa mke wako, jana mlimuona Mungu live.
Kabisa.
Na wiki zilizopita nikamwambia Mungu atafanya. Na nilimwambia usiende.
Usiende. Usiende. Ndio.
Usiende.
Kabisa.
Na najua aende.
Ndio.
Anakwambia hiyo ya.
Amen. Hallelujah. Amen.
Sijui yani kuna wimbo unakuja kichwani unapotea. Nataka nimpe Yesu utukufu. Nataka nimpe Yesu utukufu. Unashangaza. Kuna wimbo fulani unakuja unapotea. Wanasifu wakae hapa. Baada nini kimetokea?
Labda niwaambie watu wa Mungu, wananifahamu wengi.
Wengi hapa sasa wanakuamini. Yaani wangapi wanamwamini?
Wananifahamu?
Wanamjua, wanamfahamu na kumjua. Wengi kabisa.
Hakuna mtumishi simjui Tanzania.
Yaani hakuna
Hakuna mtumishi umfahamu Tanzania.
awe Jodevi, awe Mwakasege, awe Mwamposa, hakuna mtumishi simfahamu. Lakini kote nimehudhuria, naona tu kama ni mapicha picha, ila hapa ni kiboko.
Angalia mnafiki huyo alivyokaa. Kwa Yesu utukufu kama angalia mnafiki huyo. Kama umesimama kuna jambo linatendeka kwako. Kama unapiga makofi Yesu anapokea makofi.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Asante sana. Ongeza sauti yako.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Bwana, kwa sababu umenitendea yale umenitendea,
Sidhani kama kuna mtu amekaa hapa. Kuna watu bado wamekaa kwenye kiti.
yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Okay, mpe Yesu makofi keti kidogo.
Kwa hiyo jana jioni baada ya kutoka kumpeleka kazini tukarudi nyumbani, ghafla kabla hajatoka kuoga, ule uvimbe uliokuwa ndani umetoka nje, umekuwa jipu.
Katokea nje yenyewe.
Kusahau kwa kuwa yote Bwana ni ushuhuda. Bwana, kwa sababu
Okay. Mtu alitakiwa kwenda kufanyiwa operation. Alishaambiwa amwachishe mtoto ziwa kwa sababu ni operation kubwa. Mtoto bado ni mdogo, ana miezi mingapi? Miezi 4. Na operation akafanyiwa operation kubwa. Wiki zilizopita mlikuja, siku ile mlipokuja, alikuja huyu mama ameshavaliwa na roho ya mauti.
Yeah.
Anasema angekaa ni kama alikuwa anaona hivi, kabla msijamaliza aendeleze. Ulisema alikuja
So kama amevaliwa, amekuja amechoka, alikuwa magogo. Yaani alikuwa amechoka, sio yeye.
kwamba anaona kwamba anakufa.
Yaani anaagaaga tu watoto kwamba ndo anaondoka. Tunaongea naye hivi lakini hakuelewi.
Alipokaa hapo, wakati anahubiri nini kimetokea? Alipofika siku ile
Akaanza kuchangamka na akaona anaanza kuishi.
akaanza kuchangamka. Na baada ya kuachilia mafuta akapiga mieleka kwenye kiti.
Kabisa.
Kapiga mieleka kwenye kiti. Naona ukawa unafanya hivi. Unamshika sasa, lakini basi tumeishiwa na nguvu.
Tulimzuia na mama.
Mlimzuia anataka kutimua naye mbio.
Kabisa.
Hiyo roho imepigwa mieleka, ikakimbia nduki. Mama akawa salama. Leo natamka nguvu ya Mungu ifanye kazi. Na sasa hiyo mama akatoka amechangamka sasa.
Kabisa.
Amekuwa mtu haoni kifo tena.
Kabisa.
Ehe.
Yaani tunapoongea hapa uvimbe umepasuka na ni mzima.
Imepasuka imeisha. Nafikiri Jumapili. Kuna siku nilimtumia nikamwambia Mungu anafanya operation mwenyewe. Nilituma Mungu anafanya operation mwenyewe. Ayayayayayayaya. Jumapili nikaombea maji fulani ambayo nimwambia chukueni tu maji ya kawaida, kuna kitu nakiona Mungu ananipa ufunuo, nikaiombea maji. Nikamwambia ukifika nyumbani fanyeje? Kunywa. Ulipokunywa kaniambia unasikia nini? Mabadiliko unasikia kiungulia na vitu.
Nilikuwa nasikia kama vile hapa kifuani panawaka moto pale ambapo ndo kuna uvimbe wenyewe.
Nikakwambia je, kuna operation inafanyika?
Pia kuna operation inafanyika.
Kuna operation inafanyika. Imefanyika haijafanyika? Imefanyika haijafanyika?
Imefanyika.
Kwa nini kwako isifanyike?
Amen.
Uvimbe ulitakiwa ukapasuliwa mama tumbo.
Ndio, nilipoenda tu kwa dokta alivyoniambia kwamba natakiwa nifanyiwe operation, nikaanza kukataa katika yani ile kimya kimya.
Sijui sasa kama amemaliza.
Maana ameniambia unachotakiwa ni kuandikie chumba cha kwenda kulazwa ili tukuandae kwa ajili ya operation kesho. Nikamwambia nina mtoto mchanga. Akaniambia uchague kuishi au kwenda kumfuata mtoto. Nikamwambia ngoja niende afu nitarudi. Nilipotoka tulinyooka huku moja kwa moja.
Amejibu maombi.
Amejibu kwa wakati Bwana.
Amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Si una macho? Wamama wote, ili usiseme ni uongo, njoo nitakuonyesha. Iko hivi macho kwa macho. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani alivyo mjinga alinionyesha mpaka picha ya kuwekwa mbele ya jeneza. Kuna picha yangu ya simba iko hapo, nikawa naona hiyo picha ndio itawekwa mbele ya jeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa madhabahu haya shetani amegaragara.
Imepigwa. Jeneza limepigwa. Sema
Amen.
mwangalie mwenzako, mwambie walioandaa picha yangu waniweke mbele ya jeneza. Sema hiyo picha ipo.
Hiyo picha
Sema hafi mtu hapa.
Amen.
Unasema umeshaona mpaka na picha yako.
Mpaka picha nilikuwa naiona. Yaani hiyo siku nilipokuja hapa nimekuja nimechoka kwa sababu naona nakwenda kufa, na picha ninayoiona mbele ya jeneza ni picha yangu ya simba ambayo iko ukutani. Mimi ni mshabiki wa Simba. Wakaamua kuleta picha yangu hapo. Lakini kuna wimbo unasema shetani na mama mkwe wake
Teke.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Baba anasema ametembea, lakini hii madhabahu ameiamini.
Amina.
Mimi katika MC ninayemkubali pia MCT.
Amen.
Katika MC ambaye katika maisha yangu nimetokea pia kumkubali yupo.
Amina.
Na ni mtu ambaye akikubali jambo amekubali.
Amen.
Hanaga, sijui niseme nini? Yaani hanaga nini? Okay, sawa, hana kona kona. Yaani akiamini mpaka ameamini madhabahu, yaani mpaka anashangaa.
Amen.
Nini kimekufanya uamini madhabahu? Yaani mimi namshangaa sana. Yeye mwenyewe anakuambia nimetembea kila, lakini ameamini. Amemuona. Sio kwamba wale sio watumishi alivyosema, no, ila mahali alikomuonea Mungu ni hapa.
Amen.
Na ni mtu ambaye anakaa na watu wa kila aina. Kwetu MC unakaa mpaka na watu wakubwa kila kona kila kona. Kwa hiyo anaposema hivyo nakubali, ni mtu ambaye ametembea.
Amen.
Tena amepanda hadhi, amekuwa MC wa kimataifa. Yaani sio Arusha anajulikana.
Amen. Amina.
Anaposema daa nzuri, daa kota amefunga, ni kweli amefunga.
Amen. Amina.
Lakini anasema amemwona Mungu hapa.
Amen.
Wewe unaidharau madhabahu, kuna wengine wameshaona almasi baraka.
Amina.
Anasema nikamwambia mke alikuja, nikamwambia mke wako usiende kufanywa operation, usiende. Usiende.
Usiende.
Akarudi wapi? Kuanzia wiki iliyopita anahubiri. Nikamwambia njoo Jumatano, njoo Ijumaa.
na Jumapili.
Tena nikamwambia kamlete mama yako. Na nani? Jumapili. Saa 12 Jumapili ananiambia baba, akatuma message sijajibu. Baba, mtumishi, nimeenda kumleta mama mkwe. Yaani ni mtiifu, anatii. Na kweli ameikimbia mauti. Na mauti imekimbia kama maji.
Amen. Amina.
Kilichokusaidia ni utii wako.
Amen.
Paulo Siri alikuja hapa. Mnafahamu Paulo Siri?
Amen.
Yaani mimi sina shida. Paulo Siri alikuja hapa. Ni mwimbaji mkubwa. Kaja hapa kwenye kongamano. Nikamwambia tu bana mzee, mke wako mbona 1 2 3? Akasema ni kweli. Nikamwambia sikiliza, kitakachokuponya nenda kamlete mke wako hapa na mtoto wako. Akaleta. Siku ile nikamwambia naomba kabla ya tuzo, yaani nilikuwa alipokea tuzo ile ya Afrika Mashariki. Nikamwambia kabla ya tuzo mlete mke wako hapa kwa sababu kuna kitu kinakwenda kufanyika kwenye hiyo tuzo na itamua mke wako. Akapuuza. Ananiambia baba nitamleta kesho. Kwani amekuja? Siku ya tuzo mke wake mimba ikaharibika, mimba ya 7. Kwa hiyo ana mtoto mmoja tu. Hapo alipo. Walioko hapa Jumapili iliyopita alipokuja hapa alishuhudia. Mtoto mmoja tu amezika watoto 7 chini. Ana mtoto mmoja yule ambaye anaimba naye kwenye picha. Na anapuuza tu. Nikamwambia si nilikwambia ulete kabla ya tuzo? Anasema nisamee. Wangapi walikuwa siku ibadani? Akasema nisamee. Haki ya Mungu kesho namleta. Kesho asubuhi. Nikamwambia inakuhusu. Mke wako yuko ndani anauguza kidonda. Mimba imeharibika. Mke wake ameponea chupuchupu. Ona, anakuja kuniambia baba yake, nikamwambia usimlete kesho, mlete kwa wakati wako. Kwa sababu usipoheshimu nguvu ya Mungu haitakusaidia. Amen. Amen.
Amen.
Mama unasema imepasuka. Inaonekana kabisa na umepona.
Yaani kabisa. Maana nilivyoenda wananiambia ipo katikati ya moyo, kuna sehemu eti yenye uwazi ikaruhusu uvimbe kutokea. Kwa ule uvimbe ukawa haueleweki, yani ni mgumu kama gololi. Lakini cha ajabu maombi ya hapa yakaenda kupush, yakapush,
Yakapush. Ikapushiwa hiyo kitu.
Amen.
Ikatolewa nje.
ikatoka nje, ikaweka mdomo kama jipu.
Amina.
Jana wakati navua nguo ili nioge, maana si Nashika hivi nikaona kitu inachungulia kama usaa.
Amen.
Jumapili ulikotoka hapa nikatamka nikamwambia nenda mama umepona.
Ndio.
Hapa.
Uliniambia nenda, nimeshaonyeshwa umepona.
Mimi nimekwambia hivyo.
Kabisa.
Nenda nimeshaonyesha umepona.
Umepona.
Amina. Amen.
Nyanyuka, nyanyuka kwa miguu yako maana wengine mpaka wanaona sasa wakimbie. Sasa ndio isingerudi. Hapo wengine wanashuhuda kede kede. Situache leo ushuhude Jumapili. Si mshuhudie Jumapili vizuri. Situache Jumapili. Naomba niombe jumla watu wa ndio Jumapili naomba mshuhudie tena.
Amina.
Nikamilishe jambo fulani, sawa? Na ningeomba kama ingewezekana kupiga picha fulani, nitafurahi sana.
Amen.
Nitakupigia baba.
Nipiga picha tu na maana sasa hapa niko mama anasema, si unasema anadanganya. Wewe ni mwanamke.
Nimesema wamama, kama uamini twende hapo pembeni tu sasa hivi utaenda kuona.
Wewe mwanamke mweza. Njoo. Kitu kilikuwa kwenye moyo. Maombi imepusha. Alafu namwambia Jumapili nenda maana nimeshaonyesha umepona. Aya, nyanyua mikono yako juu. Yeah. Naomba Jumapili kuna kitu nitakamilisha Jumapili. Mungu akubariki. Nakupenda sana. Sasa hii kitu mlilie kwenye maombi, mzame kwenye maombi na mtaenda viwango vingine. Sasa msirudi nyuma, mchochee. Najua kuna vita itainuka, kuna vita itainuka kwenu, lakini usiogope. Nyie ndio mna mwiba. Nilimpendaga Godu, mwenyekiti wetu wa kijiji. Mke wake yuko wapi? Mama yuko wapi leo? Yuko wapi? Yeah. Yule baba akasema mimi najua mwiba unaonitesa. Naenda kumzika mke, simziki mke. Angeshamzika mke wake naye. Lakini alipambana. Na nyie msirudi nyuma. Hii kitu mnachochea. Nyosheni, elekezeni kwa Mungu. Naomba Jumapili je, mwenye shuhuda mama unaenda.